Mimi nilimpenda nikampa vyote nikamsusia moyo, ya kunipenda aliniona zoba nilipo kwa loyo, siku zikaenda hata vya kunipa kanyima uchoyo. Mimi nilimpenda yakanilipa kuntenda, ila dunia duara mwacheni aizunguke. Nilifunzwa busara kiburi nikiepuke, asindo kaniona fala kanikana kweupe. Ikimkuta misara mwambieni asijute. Sijui ni nini kilichomfanya nitose. Mi mawazo ndo namwaza siku zote, na wapi karifreshiro sintoke. Ona kuna pati wapi leo nikavae tutoke, nipo single. Kwanza naomba dua, oh dua, mibaraka uimwage kama mvua, nishanda maua pete nshanunua, nipe mpenzi tajiri aje kunchukua, ukinipa usafiri uwe fulu tenki, safari zake nyingi ziwe kwenda benki, naomba minoti sio vijisenti, ukinipa ndoa awe mtoto wa president. Mungu Baba nibariki na mimi, najua hukuniumba nije kwa masikini. Mungu Baba nione na mimi ninavyonyanyasika, mtu hali ya chini, wananidharau wananisahau. Nipe pesa Mungu nikomeshe hawanyau, nibariki nitambe niringe, nitambe nami niringe. Mbona mimi sijui nina nini sijui, umenipa nini kidawa, kila nachofanya ni sawa, akipandi chakula muda wa kula, yani mpaka unilishe usiku singizi sina mpaka ulale wewe. Una uzuri wa sura na hiyo chura, ufundi usizidishe, awe ni saizi yangu kinatwaendana wewe. I be there for you my baby, I be there for you my baby, baby, wewe ni wangu. Ukicheka mashavu vishimo, mtampaka kisigino, wendo mamilo, wendo mamilo. Mapenzi hayana kipimo, mimi na wewe tu kuchitino, shadondosha wino, shadondosha wino.
Chance Kivuruge ndo mimi mbele ya screen ya kamera zetu, ni msanii ambaye unamuona upcoming artist. Najaribu kuzungumza naye, kupiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue hasa maisha, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo unaweza ukawa ulikuwa hauzifahamu kutoka kwake. Habari ya kwako?
Salama.
Usalama upo?
Yes.
Mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya screen ya kamera zetu, angalau kwa kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani hivi?
Imlodi.
Imlods. Imlods ndo jina lako halisi au labda linaweza likawa linatumika kama brand?
Kama brand tuseme.
Kama brand ambalo labda unaweza ukawa umepewa na nani, labda
Na sio nilipewa, nilijiwekea.
ulijipa mwenyewe. Imu ina maana gani? Lord ina maana gani, labda kwa kuvijumlisha au kuvitofautisha?
Hii mnaweza sema sijui maana, ila maana Lodi ni mkubwa.
Aha. Kwa hii labda inaweza ikawa imetoka wapi?
Kwa msanii fulani wa Kigoma, naye ni mwimbaji.
Ambaye ni nani? Kwa ni mwimbaji ambaye labda waga unamtazama au?
Namfuatilia sana afu napenda kazi zake.
Sawa, uhalisia wa kazi zako ni kama unakuwa unafanya covers za wasanii, lakini pia tofauti na kufanya covers ni kama msanii ambaye anaweza akawa amekamilika. Unaimba, unaandika au labda ipo vipi? Tukiacha mbali labda masuala ya cover.
Naimba na najiandikia mwenyewe.
Mpaka sasa unaweza ukawa kama na takriban kama ngoma ngapi hivi ndani kwenye store yako?
15.
Kidogo tu ningetamani uniimbie kidogo kwa kuwashawishi watu ambao wanaweza wakawa wanatutazama.
Sielewi Mungu wangu. Amana naona nakimbia, sielewi namba yangu. Mungu Baba nipe mkono maana sina kwangu. Ai, Wenzangu anaona nuru kwa mbali, nilipo mindo kiza kikali, mpaka nawashwa na upupu. E Mungu Baba tusamee wanao, amana tuelewi kile tunachofanya kwetu sawa, kile tunachofanya tona sawa, kama kuna vingine twakosea Baba, I'm sorry.
Wimbo unaitwaje?
Oh, unaitwa Saidia.
Saidia. Ni wimbo ambao labda unaweza ukawa umeutunga kwenye mazingira gani, labda kwa kipindi ambako ulikuwa unatunga wimbo, labda ulikuwa uko vipi?
Mazingira. Na ile ukosaji wa kuona sina hela, sasa namuomba Mungu anisaidie hata kidogo na mimi nijiweke sawa.
Uhalisia wa maisha yako, labda ni msanii ambaye anakuwa anajishughulisha na kitu gani labda tofauti na muziki, kazi ambazo unazifanyaga za mtaani?
Da, kazi za mtaani. Kiukweli mimi sina kazi.
Kuna kazi. Lakini hujawahi kufanya kazi sehemu yoyote ile?
Kazi. Nilikuwa nafanya kazi za kuuza mafuta.
Ipi mfano? Mwisho wa siku ikawa vipi?
Mwisho wa siku ikakuja kutokea nikapeleka mambo mpela mpela, nikajikuta naombesha mtaji yote.
Mtaji wenyewe labda unaweza ukawa umepewa na mtu ambaye labda alikuwa anakusponsor au anaweza akawa labda ni mtu wa familia.
Ni familia nilipewa na mama.
Hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama unavyoona nipo na msanii na ni moja kati ya upcoming artist kabisa ambao ni tishio. Watu wanamuonaga mtu lakini wasifahamu kitu ambacho kipo kwa upande wake, ambacho kinaendelea au kipo ndani mwake. Unatokea kwenye familia kama watoto wangapi? Unaweza ukawa kama mtoto wangapi hivi kwenye familia yenyewe?
Mimi kwenye familia yetu tuko kaa 13. Mimi ni mtoto wa pili.
Wa pili. Kwa una wadogo wengi. Wanawake kama wangapi hivi, wanaume kama wangapi?
Wanawake 4, wanaume 9.
Jumla ya maisha yako unaweza ukawa kama na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 17.
17. Sasa hivi upo kwenye hengo gani? Unatafuta management au labda pengine umeshampata unaendelea sasa kujikwamua kwenye kutafuta mashabiki hao
Mimi meneja nishampata. Na naomba nifanye naye kazi nzuri tu ili na mimi nilete kitu mbele.
mbele za watu? Kipi ambacho unaweza ukawa unacho cha kuambia mashabiki ambao wanatutazama kwa muda huu, pengine kwenye kuwashawishi na mengine?
Cha kuambia kwanza, mimi ni msanii ambao nahitaji support zao na moyo wao kwangu, kwa sababu bila wao mimi sifanyi kitu. Maana usanii ni ushabiki, maana mashabiki ndo wanatusikiliza, wanajua kitu tunachofanya ni kizuri au kibaya. Jamani mimi naimba leo muyaone hivi tu, jamani mimi nashuhudia uyasikie hivi tu, Yesu alinitoa mbali, nilikuwa mbali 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 tu, sikuwa na neno, sikuwa na msaada, walinisema vibaya, walinisengenya mpaka mwisho. Sasa leo nimekuwa mi kwa jina la Yesu yoyo. Ololololo, jamani, nina shukurani moyoni kusema Bwana wanijua, ninayo furaha, amebadili historia.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.